Mtaa wa Msaranga. Huu mchezo ni wa ukweli kwa sababu aliyeshinda ni mtoto wangu, ni mtoto wa kakaangu, kwa sababu alikuwa na magazeti tunanunua tukisoma, anayakusanya nyumbani, anayasoma na yeye anayatoa. Kwa hiyo labda sio Global, labda ni wale watu wa kusema labda kuna ndugu au kuna nini, hapana. Kwa sababu ni mtu mbali, wala hajuani na mtu yote wa Global. Kwa hiyo alivyoshinda akapigiwa simu Moshi, akaniambia baba mdogo, kwa kuwa unashuka Dar es Salaam, naomba uniwakilishe wewe. Kwa hiyo ndo tukafika jana, ndio nikafika hapa, akaniambia saa 4 tukawakilisha, na zawadi yake ndio hiyo amepata ya uhakika, sio kwa Global wamemdanganya kuwa ameshinda pikipiki. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Naitwa Erasto Luponelo Ngilangwa, natokea Makambako. Siku ya kwanza, mara ya kwanza ilikuwa siku ya Jumatatu nilipopigiwa simu na watu wa Global. Sikuamini masikioni mwangu kwamba mimi ndiye niliyeshinda, kwa sababu kwenye mitandao kuna watu wanaotudanganya kwamba tuma pesa kwa namba hii. Nikajua na hapa labda nataka kutapeliwa. Niliuliza mara mbili tatu kwamba ni kweli, akasema ni kweli. Basi na iwe kweli. Asante, nashukuru sana ndugu zanguni wa Tanzania wenzangu, na hasa tuishio mijini ambako magazeti haya yanatufikia kutoka kwa wamanda wetu wale wanaouza magazeti. Tujenge tabia ya kupenda kusoma magazeti. Mimi ni mjasiriamali mdogo pale Makambako, huwa ninapata muda mzuri wa kusoma magazeti kupitia kwa wale mavenda, wale wasambazaji. Na ni ukifika kwangu nimejaza box la magazeti yale yenye maana, hurudia rudia baadhi ya vipengele. Nimekuwa mwalimu wa kuwaelimisha kama alivyosema mama yetu pale kwamba na yeye huelimisha wale watu wenye matatizo mbalimbali. Mimi nimekuwa nikielimisha hasa kwenye kipengele cha magonjwa. Magazeti haya yamekuwa yakifafanua magonjwa, ulaji wa vyakula bora, ulaji wa mafuta kupitiliza kwamba ni mbaya sana. Tujenge tabia ya kula vyakula, tufanye mazoezi. Yote hayo yameandikwa kwenye magazeti. Nashukuru sana watu wa Global Publishers kwa jinsi wanavyoweza kunyumbulisha vipengele hadi vipengele. Mimi sio mwanasiasa. Ukinipa gazeti labda la siasa kidogo sina ningesema nini. Lakini magazeti haya kupitia pengine riwaya ya ndugu yetu mkurugenzi Shigongo yamekuwa yakitusisimua sana. Tumepata mafundisho mengi kupitia simulizi zile nyingi nyingi nyingi. Hivyo nawaasa vijana. Mimi umri wangu ni mzee kweli, ni mzee, lakini naweza kusema ni kijana wa zamani kwa sababu ninapenda kusoma. Huko nyuma nilikuwa mwalimu, na kwenye ualimu nilikuwa napenda sana masomo yale ya sanaa za maigizo kipindi hicho. Ni kweli ninaweza nikasoma na nitakuwa balozi mzuri. Na kwa wenzangu wa Makambako ninawasihi sana sana tujenge tabia na utaratibu wote wa kusoma. Kujisomea magazeti ni moja ya elimu ambayo inatolewa magazeti. Magazeti ninayosoma mimi ni Uwazi, Ijumaa Wikienda, Champion na Risasi. Hayo magazeti kila toleo lazima nipate nakala moja. Hivi nimeacha mzigo wa box. Kuanzia leo namruhusu mke wangu mpendwa aanze kufungia vitu kwenye kufungia sabuni na vitu vingine. Maana tayari mengine ni ya mwaka jana. Mwaka jana nimefanya kazi ya kusoma nikitaraji pengine kulikuwa na mashindano ya nyumba. Lakini kuponi zile zilikuwa ngumu kidogo. Unasoma, unakata coupon, unakusanya, unaposti mwenyewe zifike huku Dar es Salaam. Ile ilikuwa inatupa kazi sana. Lakini sasa umeturahisishia kwamba kuna namba zile, kuna namba ile, then unaipost kwenye namba ambayo iko mkono upande gani? Wa kushoto. Hilo limetupa faraja sana. Kwa kweli niseme wenzangu, mimi nimefurahi sana sana kwamba furaha yangu inaweza ikapitiliza, lakini namshukuru Mungu. Hata hivyo jana nimesafiri Dar es Salaam ni mara yangu ya pili kufika hapa mji huu, jiji hili. Lakini nimefika, nimejifunza vitu vingi. Na kijana wangu aliye ni escort alikuwa anashangaa ninavyonunua tena magazeti. Kaambia bwana, pana gazeti hapa. Nipate nakala moja ya Ijumaa. Alikuwa anashangaa. Kwa hivyo mimi sina mengi zaidi ya kushukuru watu wa Publishers na wenzangu, si wahuni, ni jambo la ukweli. Kushinda kwangu mimi pikipiki kunanipa faraja sana, kwa sababu itanisaidia katika uzalishaji mali. Na wenzangu mlioshinda zawadi hizi ambazo mmepewa ni kitambulisho tosha kwa wenzetu na mabalozi wazuri huko tuendako. Naomba Publishers kwa kweli mtuone kama tumekuwa
Wanafamilia.
mabalozi wenu wazuri huko tunakoishi.
Catherine Tuli Nguni, natokea Mbagala Kizuiani. Mimi ni msomaji wa magazeti haya muda mrefu tangu yalivyokuwa yanaanza, na nilivyoambiwa kwamba nimepata hii zawadi, kwanza hata sikuamini, na nilivyoambia wenzangu ofisini wakasema wewe unatapeliwa, ni uongo, wanataka tu unanunua magazeti. Mimi nikawaambia ni hakika, na nitakapopata hii zawadi nitakuja kuambia. Na niwaambie wananchi au wa Tanzania kwamba haya magazeti ya Global si ya kihuni, ni magazeti ya maana sana. Yana vitu kama matibabu, nakuta kuna mada ya vyakula, unavyokula ndivyo ulivyo. Yana mada mbalimbali, mahusiano, yana mambo ya mambo kama hivi kuanguka katika maisha au kupanda. Kwa hiyo yanatoa mbinu mbalimbali. Mimi mwenyewe katika kusoma haya magazeti nimekuwa ni mama mtoa ushauri na saha mzuri sana. Nilivyokuwa kazini niliokoa ndoa za watu wengi mno. Kwa magazeti haya yamenisaidia mno na naendelea kuyasoma na sitaacha.
Nikukatisha kidogo mama, unashughulika na kazi gani?
Mimi huwa nina ushauri nasaha wa kujitegemea, na haya magazeti ni mojawapo yananisaidia sana katika maeneo mengi, katika rika tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hii nawaambia kwamba Watanzania muendelee kusoma haya magazeti, muendelee kuwa nini mnaita
Tusua Maisha.
kadiri walivyokuwa wameeleza ni kweli kabisa. Mi leo nimeshuhudia, kwa sababu hata na mimi mara nyingine nilikuwa naona si kweli, lakini leo nashuhudia kama mnavyoona kwenye picha. Dinner set hii hapa ni ya kwangu, nimekabidhiwa. Kwa hiyo naomba muyaone haya ni ya maana, na Global Publishers si waongo, wanachokieleza ni cha kweli.
Kwa majina naitwa Agustino Haule, ni mkazi wa Kinyerezi. Huwa napendelea sana kusoma magazeti ya Champion, Uwazi, Ijumaa, Sport Extra. Kuna Ijumaa weekend na Ijumaa
Ijumaa yenyewe ya leo.
ila kwa mara nyingi sana huwa ni mpenzi wa gazeti la Champion kwa sababu huwa mara nyingi nafuatilia michezo. Hususan ni mshabiki mkubwa wa timu ya Yanga na huwa naamini kwamba story inayoandikwa kwenye Champion ni ya ukweli. Ndio maana huwa nafuatilia sana. Kila ikitoka huwa nalifuatilia. Ndio maana hata ili nani shindano lilipoanza ilikuwa ni rahisi sana kwangu, na kwa sababu haya magazeti huwa nayafuatilia mara kwa mara. Na nilipigiwa simu kwa majira saa 5 hivi. Nilikuwa kipindi hicho nilikuwa Kinyerezi shule pale. Niliambiwa, bwana wewe ni unaitwa nani? Nikajitambulisha. Hapo akaniambia unakaa wapi? Nikamweleza nakaa Kinyerezi. Akasema unajishughulisha na unacheza na mchezo wa nani wa Global? Akasema ndio. Basi tutakupigia baada ya dakika 10. Ikapita kama nusu saa, nikapigiwa tena, nikaelekezwa, nikafurahi sana kwa sababu na hata nilikuwa namwambia kwa nafikiri kama namtania. Na hata kuna jamaa na niko na mwenzangu rafiki yangu mmoja kwa nacheza naye, yeye akawa anasema amekata tamaa. Nikamwambia usikate tamaa. Akasema mbona saa magazeti yote yana namba moja? Nikamwambia wewe nani wewe Inaweza kawa bahati ya kwako. Kwa hiyo na yeye nimemhamasisha na yeye bado anaendelea kucheza sasa hivi. Kwa nashukuru sana kwa zawadi hii niliyopewa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Erasto Omary, natokea Boko Bunju. Global oye! Sio Maisha na Global, tuko nyuma. Mara kwanza napigiwa simu, nilikuwepo kazini, nikaambiwa unashiriki Tusua Maisha na Global, nikasema ndio. Nikaambiwa nisubiri baada ya lisali moja. Sikuamini, nikawa namsumbua yule alinipigia, akaniambia subiri, usiwe na haraka. Baada ya lisali moja kufika, akanipigia, akaniambia tutakutaarifu siku ya kuchukua zawadi yako. Kwa nikapigiwa simu nikaambiwa tarehe 10 siku ya Ijumaa majira ya saa 4 uripoti ofisini kwetu. Kwa kweli Global magazeti yao nayasoma sana sana sana, Champion na Sport Extra siku ya Jumapili. Ila Champion ndio nasoma mara nyingi sana, Ijumaa mara chache sana. Pia baada ya kushinda nimewashirikisha marafiki zangu na wenyewe wameanza kushiriki michezo huo. Naweza nikasema Global hawadanganyi na sina mtu yeyote namfahamu kutoka Global. Unaposhinda unapigiwa simu, unapata zawadi yako. Hawatengenezi washindi, bali ni bahati ya mtu.
Tusua Maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.